أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu waumin, wanaume na wanawake, wazee na vijana, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu katika Suratu Tin aya ya 4 anasema, laqad khalaqna al-insan, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika maumbile mazuri, katika ahsani taqwim, tabia nzuri, qiyam. Tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, tofauti na kiumbe mwingine yoyote. Tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, muono wake, fikra zake ni tofauti na kiumbe yoyote. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hiyo kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa kitu hicho ni ahsan, huwezi ukamfananisha na kiumbe mwingine yoyote. Na ndiyo maana maudhui yangu ya leo katika hutuba ya Ijumaa nimeyapa jina kwa lugha ya Kiarabu, Qimatul Insan fil Islam, thamani ya mwanadamu katika Uislamu. Je, dini ya Uislamu unamuangalia vipi mwanadamu? Katika hutuba hii ambayo ni mengi ya kuyazungumza, Uislamu vipi unamthamini mwanadamu na umempa daraja kubwa mwanadamu. Ukijaribu kuisoma Qur'ani tukufu na riwayat na hadithi zilizopokelewa kwa Mtume kwa njia tofauti na kwa njia ya Ahlu Baiti al-Isma, Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, unaweza kuona kwamba Qur'ani na hadithi zimeweka kanuni na taratibu ambazo taratibu hizo ni za kumfanya mwanadamu kweli ni ahsani takwim, kweli mwanadamu ni tofauti na kiumbe mwingine yoyote. Katika vigezo hivyo, kigezo cha kwanza ni kigezo kilichowekwa na Qur'ani na ahadithi za Mtume zinazohusiana na umbile au umbo au mwili wa mwanadamu. Kwanza, mwili wa mwanadamu. Je, Qur'ani na riwayat zimetoa maelekezo gani Ili mwanadamu kweli ameumbwa kwenye maumbile tofauti na kiumbe mwingine yoyote. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni mtazamo wa Uislamu, vigezo vilivyowekwa ni dini ya Uislamu katika kumfanya mwanadamu kweli awe ni mwanadamu kweli, katika kumfanya mtu awe ni mtu kweli, afikie daraja laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Kwanza ni mwili wa mwanadamu jasadiyan, huu mwili wako, hii bodi yako, Mungu hakuiacha hivi hivi. Ili uwe mwanadamu kuna mambo yanayohusiana na mwili wako. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni mambo yanayohusiana na roho yako, ruhiyan, roho hii, roho uliyopewa na Mungu. Kuna maelekezo ya hii roho, ukiyafanya haya maelekezo kweli utakuwa ni mwanadamu kweli, utakuwa mtu kweli. Maelekezo hayo ukiyaacha ukaenda kinyume, badala ya kuwa mtu utakuwa mnyama na wala hautokuwa mtu. Umbile utakuwa una miguu miwili, una mikono miwili, lakini utakuwa si mtu, utakuwa ni mnyama, bali mnyama atakuwa ni hatari zaidi kuliko wewe. Nukta ya tatu ni mambo yanayohusiana na nafsi ya mwanadamu, nafsi uliyokuwa nayo wewe unayeitwa Jumaa. Kuna baadhi ya maradhi yanayosababishwa na nafsi. Maradhi hayo ukiyaepuka, basi wewe utaitwa mwanadamu, utaitwa mtu. Jambo la nne ni akhlaqiyan, ni kuhusiana na tabia, maadili. Kuhusiana na maadili, laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu kwenye maumbile yaliyokamilika kuliko kiumbe mwingine yoyote. Moja ya ukamilifu wa mwanadamu ni maadili, akhlaq. Innama buithtu liutammima makarima alakhlaq, la ilaha illa Allah. Mtume hakusema innama buithtu liuallima makarima alakhlaq. Mtume hajasema nimetumwa kuja kuwafunza wanadamu maadili mema. Liutammima, nikamilishe. Wai? Kwa sababu maumbile ya mwanadamu ameumbwa na tabia njema. Sasa kuitoa maadili, kuyatoa maadili, kuitoa tabia njema kwa mwanadamu ni kinyume na Mungu alivyokuumba. Na ndiyo maana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja litatmimi makarimi al-akhlaq, kuamsha tabia, kuzirudisha tabia, kuyarudisha maadili kwa watu. Nukta ya tano na ya mwisho ni nukta ya fikriyan, la ilaha illa Allah. Uislamu ili kumfanya mtu awe mtu kweli, umeweka misingi na taratibu za kufikiria, namna ya kufikiria, mwanadamu afikirie vipi. Na Uislamu ukarakizi mno umuhimu wa kufikiria. Laqad khalaqna al-insan, hakika tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa salama, yaliyokamilika, tofauti na kiumbe chingine chochote. Qimatu kulli mri'in ma yuhsinuhu, qima, thamani ya mwanadamu. Ili mwanadamu awe ana qima, awe amekamilika, awe amefikia mahala ni mwanadamu kweli, ni pale kufikia mahala haya niliyoyasema ameyakamata vizuri, ameyafanya vizuri, ameyatekeleza vizuri, hapa atakuwa mwanadamu. Mmoja katika marajii wetu wakubwa na katika maulamaa wetu wakubwa wa Kiislamu ana maneno mazuri mno anayoyaongea. Anasema hivi: inna hadhihi al-ad'iyata wa khutabi nahju al-balagha wa mafatihu al-jinan wa sairu kutubi al-ad'iyati jami'uha tu'inu al-insana liyusbiha insanan. La ilaha illa Allah. Inna jami'a al-ibadati wasila wa jamia al-ad'iya wasila. Yuridu al-islam an yabni al-insana binaan shamila idh anna kulla ma huwa mawjudun fi al-islam musakharun min ajli salahi ash-shu'ubi wal-insan. Maneno makubwa na maneno mazuri kutoka kwa mrithi wa Mtume na naibu wa al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hizi dua tunazozisoma baada ya kumaliza dhuhuri, mnasema al-Fatiha, alafu mnamuomba Mungu. Baada ya kumaliza alasiri mnamuomba Mungu. Baada ya kumaliza magharibi mnamuomba Mungu. Hamtoki tu msikitini baada ya swala asalamu alaikum warahmatullah, la, mnatia Fatiha kwanza, al-Fatiha, alafu mnamuomba Mungu. Baada ya swala ya asubuhi mnamuomba Mungu. Siku ya Alhamisi Lailatul Jumaa mnamuomba Mungu. Jumamosi mna dua nudba, Ijumaa mnamuomba Mungu. Hizi dua zote mnazoomba, hizi tawasuli mnazoomba, wasilatu shafi na tawasuli nyingine tayyib al-asma, tawasuli zote mnazoomba na dua hizi na khutba za Amiri lmuminin, kiongozi wa waumini, wa qaidi lghurri lmuhajjalin, atakayewatangulia kuwaongoza watu wa peponi, imami lmashariqi walmagharib, imamu wa mashariki na magharibi, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maneno ya Ali ambayo ni maneno ya Mtume katika Nahjul Balagha na kitabu kilichojaa dua za kila saa. Ha? Angalia virozo na maajabu. Kilichojaa dua za kila saa, dua za kila siku, dua za kila mwezi, dua za kila mwaka. Kitabu cha Mafatihul Jinan, naomba watu wakakinunua kitabu hicho wawe nacho majumbani mwao, cha Sheikh Abbasul Qummi rahimahullah. Dua zilizoko mle ndani na dua nyingine tunazomuomba Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana Allahumma jammilna bil afiyati wassalama, dua hizo na nyinginezo zote hizo, na tawassuli tunazosoma, wasilatu shafi, tawassuli ya aima 12 na tawassuli nyinginezo. Hizi zote malengo yake ni nini? Malengo yake yuridu lislam an yabni linsan binaan shamila. La ilaha illa Allah. Malengo yake makubwa ni kumtengeneza mtu awe mtu, asiwe mnyama. Ndiyo malengo ya haya yote. Na vyote tulivyopewa na Mungu, dua, ibada, kila kitu, vyote hivi vyote ni kwa ajili sababu moja tu, afikie mahala mwanadamu awe mwanadamu kweli, mtu awe mtu kweli. Ayatullahi al-Udhma Ash-Sheikh al-Ansari sahibu al-Makasib al-Muharrama rahmatullahi ta'ala alayhi, katika maulama wakubwa. Bwana huyu alipotaka kukabidhiwa mikoba kuwa kiongozi wa Waislamu wakati wake kutoka mikononi mwa Ayatullahi Najafi, akawa shekhe analia, mtu mkubwa. Mpaka leo dunia, mpaka leo katika hauzatul ilmiya huwezi kuwa mujtahid kama hukusoma vitabu vya Sheikhul Ansari, huwezi kuwa mujtahid. Anaondoka anakwenda kwenye markad ya Maulaya wa Sayyidi Abil Fadl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi, anaonekana analia, anatawasali kwa Mungu kwa kupitia sharifu huyu na mtu huyu mkubwa katika matabiina wakubwa Abul Fadl al-Abbas. Anatawasala, anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, na kuomba unifanye niwe mwanadamu. La ilaha illa Allah. Wama adraka man huwa Sheikhul Ansari. Tunapomzungumza Sheikhul Ansari tunazungumza walii katika mawalii wa Mungu. Kwenye kichwa changu visa vyake vinapita hapa.
Lakini watajie kisa kimoja mjue huyo Sheikh Al-Ansari si mtu wa kawaida. Sheikh Al-Ansari alipokuwa anatoa darasa, kulikuwa na mto ndio ufike kwenye darasa lake. Sasa kulikuwa na kijana anaishi ng'ambo ya pili ya mto. Kijana yule wakati mwingine akija mto umejaa maji, hawezi kupita. Sheikh akamuuliza, mbona unachelewa wakati mwingine huji darasani? Akamwambia, Sheikh, maji yanakuwa yamejaa. Akamwambia sawa. Akamwandikia kijikaratasi, akamwambia karatasi weka mfukoni, maji yamejaa, ukiona maji yamejaa weka mfukoni utapita. Kijana akawa maji yakijaa anaweka mfukoni karatasi, anapita juu ya maji.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anatembea juu ya maji kama alivyotembea Yesu Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Tembea juu ya maji. Lakini Sheikh Al-Ansari akampa sharti moja, kwa sharti usiifungue ndani kuna usifungue, ndio sharti. Sasa unajua tena ujana nao. Siku moja akataka kuangalia ndani kumeandikwa kitu gani. Angalia virozo na maajabu. Kilichoandikwa kulikuwa kumeandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Naomba salawatu. Neno hili ndiyo neno lililokuwa limeandikwa. Alipofungua ikawa tena akikanyaga maji hawezi kutembea tena, amekwenda kinyume na masharti. Sasa Sheikh Al-Ansari mtu huyu amekwenda anatawassal kwa Abil Fadl Al-Abbas, Mungu amfanye awe mtu. Ya Rabbi, kwani mtu ukiwa mtu kuna nini? Yani huyo mtu yupi? Al-insaniya, utu, humanity mnaita Kiingereza nadhania hivyo, utu, uwanadamu, human being. Huu utu ni nini? Dini ya Uislamu katika vitu vikubwa ilivyotilia umuhimu ni utu, ni utu. Sasa katika mambo ili ya kumtengeneza mwanadamu awe mtu, nimezungumza nukta tano hapa. Nitajitahidi kusherehesha kwa haraka haraka ndani ya hii dakika chache zilizobakia. Kitu cha kwanza ambacho tunaanza nacho ni jasadiyan, huu mwili wako. Uislamu haukuacha hivi hivi, ukaleta maelekezo kwenye huu mwili huu, iwe uwe ni mtu uliyekamilika. Huu mwili huu, bodi hii ina taratibu zake zilizowekewa ni Uislamu, kuanzia taratibu za kula, taratibu za kimwili, mahitaji ya mwili, taratibu zako wewe za kimwili pamoja na familia, pamoja na watoto, pamoja na jamii, na muda wa kuupumzisha mwili. Muda gani uamke ili mwili huu uwe na nguvu? La ilaha illa Allah. Si hivyo tu, bali hata mazoezi ya mwili vile vile. Si mazoezi tu. Sayyiduna Muhammad na Ahlul Baiti baada yake salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kwenye jambo la huu mwili ubakie salama salmini ili uwe mtu, wakaweka mpaka jambo, Mtume akatufundisha jambo la kupiga chuku, jambo la kutoa damu chafu ndani ya mwili. Sunna kubwa hiyo ambayo leo tumeiacha katika misikiti yetu na katika madrasa zetu, lakini ni sunna hasa ya Mtume ili mwili ubakie salama, kupiga chuku, kutoa damu chafu, damu ya ziada ndani ya mwili. Ili iweje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ili mwili uwe sawasawa. Leo kama dunia imeamka inahimiza jogging, inahimiza kukimbia. Leo kama baadhi ya nchi ikifika saa 11 inagongwa kengele, kengele hiyo watu warukeruke watembee. Bali nchi nyingine inagongwa kengele saa kadhaa watu watoke kwenda kwenye mazoezi.
Na kengele maalumu ya muda wa kula. Kama dunia leo inapiga kengele na taratibu za kula na taratibu za mazoezi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, amekushazungumza habari ya mazoezi na umuhimu wa riadha na umuhimu wa spoti mapema kabisa kwa muda mrefu. Alimu auladakum sibaha warimaya, msiwache watoto hivi hivi, wafundisheni mazoezi. Katika mazoezi hayo moja ni nini? Ni kuogelea. Sasa leo dunia kama inaweka mashindano ya kuogelea ili mwili uwe vizuri, tayari Uislamu umekushayasema zamani. Uislamu umekushayasema zamani kabisa na kuyatamka waziwazi. Mmoja katika maraji wetu wakubwa anasemaje? Lastu riyadiyan wa uhibbu riyadiyin, mimi si mtu wa mazoezi, lakini nawapenda watu wanaofanya mazoezi. Kwa hiyo kama dunia leo inalingania jogging na mazoezi na kukimbia, Uislamu umezungumza umuhimu wa kuuchangamsha mwili na mazoezi mapema. Kama leo kuna harakati kwenye mitandao za kutengeneza mfumo wa chakula, chakula chepesi chepesi, usijaze tumbo, naomba mwende mkaisome Nahjul Balagha, naomba mwende mkasome chakula cha Amiri lmuminina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Walikuwa wanakula nini na wanakula vipi? Mkate wao ulikuwa ni mkate wa aina gani? Je, ni ngano hii safi na salama kabisa wanayokula waheshimiwa akina Abdallah Sefu, au walikuwa wakila shair? Nenda kaangalie. Na Mwenyezi Mungu akatutamkia waziwazi kwenye Qur'ani takatifu, A'raf 31, kulu washrabu wala tusrifu. Mmoja katika vijana anakwenda kwa daktari, anamwambia daktari, nimeambiwa nina matatizo ya sukari. Sasa sababu ya sukari ni nini? Anaambia kwa sababu si unakula unashiba. Wewe ukila unajaza tumbo, kama unajaza tumbo lazima tarajia sukari tu. Kulu washrabu wala tusrifu. Sayyidina Ali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa mafunzo, ondoka kwenye chakula huku unakitamani. Wakati unakula biriani nzuri au kuku wale wanaoitwa sekela, wakati ukila sekela, ukila biriani safi, ondoka kwenye mlo huku bado sekela unampenda. Sasa tajriba imethibitisha kwamba kujaza tumbo kuna madhara makubwa, na naomba mkarudi msome safha nyingi alizoziandika mmoja katika maulama wakubwa Ayatullahi Naraqi, kitabu kinachoitwa Jamiu Saadat, na kwa bahati nzuri kipo vile vile cha lugha ya Kiingereza. Mkasome vile alivyoeleza umuhimu wa kudhibiti chakula na hatari ya kupituka mpaka kwenye chakula na hatari ya kujaza tumbo. Kulu washrabu wala tusrifu. Leo katika matatizo makubwa yanayowakabili walimwengu ni tatizo la chakula, na kuna haja kubwa ya sisi kama wanadamu na kama watu tunaolingania utu na uwanadamu kuwatafuta wasomi na kuwepo na vikao na maelekezo namna ya kula. Utandawazi leo, ndugu zangu, unataka maelekezo ya kula. Pasi na maelekezo ya kula, tutambue ya kwamba tutagubikwa na maradhi mengi ya hatari, na hata miaka 40 tufikisha itakuwa dunia hii hatuwezi kuikaa tena. Zamani Wazaramu hawa Na Wanyamwezi walikuwa wanakula muogo, wanakula viazi vinavyotoka shambani. Vitu vyote vinavyoliwa ni vitu vya shambani, ni ndizi zinatoka shambani, zimelimwa kwa hali ya kawaida tu. Mwili ulikuwa kweli ni mwili wa mwanadamu. Leo hii 90%, kama nitakuwa sijakosea, vyakula tunavyokula sio vyakula asilia, ni vyakula ambavyo vina matatizo makubwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa leo ya viongozi wa kidini na asasi tofauti kuzungumzia masala haya. Kwa hivyo nirudi katika maudhui yangu kusema kwamba mwanadamu ili awe amekamilika, mwili wake uko vizuri, moja ni hii sehemu ya chakula. Kulu washrabu wala tusrifu. Muda wa kulala, muda wa kukaa na familia na kuzungumza na familia, muda wako wa kukaa na mke wako. Rahmatullahi taala ala al-Imam al-Khomeini al-Azim, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu Imam Khomeini. Katika historia yake ya maajabu itabidi niiseme leo. Bwana huyu amemsomesha mke wake mpaka siku anakufa. Alikuwa na darsa akimsomesha mkewe dini. Khomeini, wama adraka man huwa al-Khomeini. Sisi je, tunavyo vipindi vya kukaa na wake zetu tukawasomesha darasa? Yote haya ni mambo ya kuutengeneza mwili. Kwa hivyo ili maumbile yawe yamesalimika, kunahitajia program kama hizi. Muda wa kukaa na watoto, najua tuko bize mno, lakini ni muhimu kuwepo na relation ya karibu mno kati ya mtu na familia yake, kati ya mtu na watoto. Na mambo machafu yanayozuka leo na ovyo ovyo inayozuka leo duniani, malezi yamekuwa ni muhimu mno, na ukaribu wa mzazi kuwa karibu na familia yake. Ni muhimu kutambua tafasili mambo madogo madogo yanayohusiana na watoto wako na familia yako, kwa sababu hivi sasa si wewe unaelea tu peke yako, mtandao unalea, kasimu kadogo kamkono kanalea, na yaliyoko katika simu mengine lau wanafufuliwa babu zetu wataomba Mungu tufe tusiyaone. Hata yale ya aibu ya ndani ambayo hayasemwi wala hayafikiriwi leo yameanikwa kwenye mitandao. Kunahitajika urafiki wa baba na wanawe, kunahitajika urafiki wa baba na watoto wake. Zamani ilikuwa malezi, mzazi anasumbuka kwa mtoto wa kike, lakini leo dunia mzazi anasumbuka vile vile kwa mtoto wa kiume. Leo hata yale ambayo yalikuwa hayasemwi hayatamkwi, leo yanaanikwa kwenye mitandao na yanatamkwa. Nani alikuwa anaweza kutamka dunia hii na kwenye mimbar ya Ijumaa na kwenye madhabahu siku ya Jumapili, wachungaji na maaskofu na mashehe, nani alikuwa anayeweza kutamka neno ushoga? Hili neno lilikuwa halitamkwi. Leo tunaporudi kwenye mitandao, leo tunaporudi kwenye internet, leo tunaporudi kwenye mitandao ya kijamii, mambo ya ushoga limekuwa ni jambo la kawaida linazungumzwa. Lakini niwaambieni, hatari zaidi ya hivyo ni kuwepo baadhi ya taasisi au jumuiya inayolingania la ilaha illallah, haki za watu wanaofanya mambo haya machafu na ya ajabu ambayo hakuna hata dini moja inayokubali. Iwe ni dini ya Kikristo, iwe ni dini ya Kiyahudi, iwe ni dini ya Kiislamu, haikubaliani na mambo hayo. Na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, Injili, Taurati, Zaburi, Qurani, Vitabu hivyo vyote vinawalaani watu wanaofanya vitendo hivyo. Lakini leo kumekuwa na jumuiya na taasisi zinazolingania watu hao, haki za watu hao. Lakini si hivyo ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, sisi Watanzania kwa ujumla, mila zetu na desturi zetu, mambo hayo ni aibu hata kusemwa hadharani. Ndiyo mila zetu Watanzania, desturi zetu. Waislamu mambo hayo hata hayatamki wala hayasemi. Lakini niwaambieni Waislamu na niwaelezeni Watanzania kwamba nyinyi hamuishi nje ya dunia, mnaishi katika dunia hii hii ya ulimwengu wa utandawazi, yanayozungumzwa mambo hayo na mnayoyasoma mambo hayo. Ni muhimu kuchukua tahadhari za hali ya juu, isije ikafikia na sisi kwamba jambo hilo ni jambo la kawaida, tunasherehekea na kutengeneza vyama vinavyozungumza habari hizo, bali na kwenda kutafuta fatwa, vipi tutaishi na watu kama hao. Tusije tukaona kwamba wimbi hilo haliko na sisi, tutambue sisi ni pati na ni nafasi na ni sehemu ya walimwengu. Kwa hivyo wanadamu na utu uko hatarini. Ili utu usiwe hatarini, mambo yote haya ambayo ni hatari kwa huu mwili lazima kuhakikisha yanawekewa mikakati kuondokana nayo. Na moja ya solution ni wazazi na watu viongozi wa dini, watu kuwa macho na kufuatilia kwa ukaribu vijana na watu wa aina zote, ili tufikie mahala tuwe watu. Ndugu zangu, dunia leo inakosa utu, ukosefu wa amani duniani, vita vinavyoendelea leo duniani, mauaji ya kikatili yanayotokea duniani na ukosefu wa utulivu duniani, huu wote unarudi kwa sababu mwanadamu ameacha uwanadamu na badala ya kuwa mwanadamu amekuwa mnyama. Siku zote uwanadamu unalingania maelewano mazuri siku zote, yani ndivyo maumbile ya mwanadamu. Al-insanu ijtimaiyun bitabii, ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu siku zote ni mtu wa kupenda community, ni mtu wa kupenda kuwa pamoja. Kwa hiyo kupenda mfarakano, kupenda kutengana, hii ni kinyume na uwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo Waislamu wenzangu na Watanzania wenzangu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, niseme kwa kauli kubwa, naamini ya kwamba dini zote zinazotoka kwa Mungu, dini zote zinalingania uwanadamu, dini zote zinalingania utu, dini zote zinamthamini mtu. Hakuna dini ambayo haimthamini mtu, haimthamini mwanadamu. Na ndiyo maana malaika wakamshangaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu, wakamshangaa kwamba mbona unataka upeleke kiumbe ambaye yufsidu fiha wayasfiku dima, ataharibu, atamwaga damu. Mungu akasema la, mimi natambua ambayo hamyajui, kuonyesha ya kwamba falsafa na hikma ya wanadamu ni watu kuwa salama, ni watu kupendana, ni watu kuelewana, ni watu kushikamana. Tofauti ya mitazamo na tofauti ya dini isiwafanye watu washinde kukaa pamoja. Mungu aliyetuumba alituumba rangi tofauti, akamuumba mweupe, akamuumba mweusi, akamuumba mwekundu, alafu akasema falsafa yake ni nini? Falsafa yake ni litaarafu bas only, inna akramakum inda Allahi atqakum.
Rangi nyeupe, nyeusi, yote hikma yake ni litaarafu, ni ili mjuane tu. Huyu ni Mnyamwezi, yule ni Mzaramu, yule ni Mchaga, yule ni Makonde. Ni hilo tu, si kwamba Makonde ni bora kuliko Mzaramu, la. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Aliye bora ni yupi? Angalia virozo na maajabu. Atqakum. Aliye bora ni yupi? Ni yule ambaye ana sifa ya uwanadamu. Atqakum, yule anayebeba sifa ya utu, yule anayemthamini mtu, yule ambaye hayuko tayari kumwaga damu duniani, yule ambaye anaheshimu roho za watu, yule ambaye siku zote anataka watu waelewane. Ndugu zangu, mwisho niseme ya kwamba katika kuulingania utu na uwanadamu, niseme na niwaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu siku hii ya Ijumaa kwamba utu ndiyo falsafa na hikma ya sisi kuletwa hapa duniani, na utu unatuambia ya kwamba tukae vizuri kama Watanzania, tukae vizuri, tupendane kama Watanzania, tuelewane kama watu wanaoishi mahala pamoja na watu wanaokaa mahala pamoja. Na huu utulivu tuliokuwa nao, utulivu huu ndio hasa unaolinganiwa na Mungu. Kuelewana kwetu huku hasa ndiko kunakopendwa na Mungu. Na sisi kama viongozi wa dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumpige vita yoyote ambaye utulivu huu anataka kuuondoa, yoyote ambaye amani hii hataki tuwe nayo. Maelewano haya unayoyaona, tunaswali hapa, hatujui rangi za watu wala makabila ya watu. Jumapili wanakwenda makanisani, watu hawajuani makabila yao wala rangi zao. Haya kuenziwa ndiyo asli ya dini zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, uzidi kutupa amani katika nchi yetu, uzidi kutupa utulivu. Mungu uendelee Tanzania kuibakisha kisiwa cha amani na kisiwa cha maelewano. Na Mwenyezi Mungu yoyote anayekusudia Tanzania kwa shari na kwa ubaya na kwa vita, Mwenyezi Mungu msambaratishe kabla hajafika hapa. Mwenyezi Mungu yoyote ambaye anawatakia Tanzania wasielewane, Mwenyezi Mungu dunia isiwe mahala pake, akhera ndiyo hiyo mahala pake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli ala Muhammad.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad.
محمد وآل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
اللهم صل على
صل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وخذل الشرك والمنافقين، اجعل كلمة الحق هي العليا يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين مع الصلوات.